A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua, napenda nitumie fursa hii kuweza kutoa faida katika mambo ambayo yanaweza kutusaidia katika maisha yetu kupitia vitabu vyetu hapa vya kitiba. Vitabu vyetu vya kitiba hapa tuna vitabu mbalimbali, lakini kifupi tuna kitabu kinaitwa Qahirul Arwah, hiko hapo. Lakini pia tuna kitabu kinaitwa Al-Awfaq lil-Imam Al-Ghazali, lakini pia tuna kitabu kinaitwa Jami' al-Fawaid fi Asrar al-Maqasid, lakini pia kuna kitabu kinaitwa Talasimul Hindiya wa Taskhiri ar-Ruhaniya wa Asrar al-Bukhur. Kitabu kizuri sana hiki, kina matalasimu mengi sana, mahaba, mapenzi, faraka, kupata cheo, utajiri na kadhalika. Mko na matalasimu yote na matalasimu yote asilimia kubwa yanafanya maajabu. Kwa hivyo haya ni matalasimu ambayo unaweza kutumia katika mambo mbalimbali. Lakini pia tuna kitabu kingine hapa. Hivi ni vitabu tu vichache nimeamua nivitoe mbele yenu. Hiki kinaelezea Suratul An'am, kuisoma Suratul An'am pamoja na dua, njia zake, na pia Suratul Waqi'a na Surati Yasin. Alafu na kitabu kingine hichi kinahusu mapenzi tu. Hichi kinahusu mapenzi tu, Al-Mahabbat bil Adhkari wa Duai wa Ruhaniyat. Maswala ya kuvuta, maswala ya mahusiano ya mapenzi kwa kutumia dhikiri mbalimbali na dua na mambo ya kiruhani, yani kwa kutumia viumbe. Alafu pia kuna Al-Kibritul Ahmar na pia kuna Al-Mujarrabati Al-Kabir. Umeona? Kwa hivyo kuna faida nyingi tunazipata hapa katika vitabu hivi. Inshallah katika muda huu nataka nitoe faida juu ya mtu ambaye anayefanya kazi alafu sasa bosi anamsumbua. Yaani kwa mfano unafanya kazi alafu bosi kila wakati anakuwa anakukasirikia, au umefanya tukio sasa bosi anakasirika au amekasirika, anakutisha anataka kufukuze kazi. Sasa ukitaka kumzimisha haraka, yani asiendelee kukufuatilia tena, akae kimya kabisa. Kuna talasimu hapa na kuna utaratibu nataka nikuonyeshe. Ni aya hii ni katika Qur'ani, unaweza kutumia kumzimisha ikawa yuko kimya kabisa, wala asikusumbue wala kufuatilia kwa namna yote ile. Kwanza napenda wale ambao hawajasubscribe channel yetu waweze kusubscribe channel yetu ili waweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na dua. Na utapo subscribe basi utajifunza mambo mengi sana, kwa sababu unapo subscribe itakuwa kile video ikitoka wewe unakuwa wa kwanza kutazama. Lakini kama usipo subscribe utakuwa unapitwa na vitu vingi sana, unapitwa vitu vingi sana. Sasa tutaangalia hapa katika upande wa hichi kitabu kinatoa faida hiyo. Katika upande wa, nilikuwa nimedhani itakuwa ni kitabu hiki, lakini naona ni kitabu hiki Jami' al-Fawaid fi Asrar al-Maqasid. Humo kuna milango mingi sana na milango yote hii inafanya kazi. Hakuna cha kitu kufichwa wala kitu gani. Taskinul ghadhabi, yani kuzima ghadhabu za mtu. Ghadhabu za mtu, iwe ni mume, iwe ni mke, iwe ni bosi. Bosi anakusumbua kila siku makelele na nini. Sasa ukitaka umzime, hata kama alikuwa anataka ufukuze kazi asikufukuze kazi, basi usome hii aya. Au kama utakuwa uwezi kusoma basi uandikiwe, uwe nayo mfukoni, siku unapoenda kwenda kuona naye basi atatulia kama maji ya baridi. Aya yenyewe ni aya ambayo inapatikana katika surati Ali Imrani aya ya 133 mpaka 136. 133 mpaka 136. Inasemaje hii aya? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wadh-dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Sawa, hii utaisoma hii aya utaisoma hiyo, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hasira zake zitapungua. Unaweza ukaisoma hii yote, lakini unaweza ukafanya kitu kingine pia kuepusha dhuluma za mtu anayetaka kukudhulumu au kukufanyia kitu kibaya kutokana na ghadhabu zake au hasira. Unaweza ukaiandika hii aya yote hii kuanzia hapo mpaka hapa, Lailatul Jumaa, usiku wa Ijumaa. Usiku wa Ijumaa tunaofahamu usiku wa Ijumaa maana yake ni Alhamisi kuamkia Ijumaa, yani Alhamisi ile jioni tunasema usiku wa Ijumaa kwa mujibu wa sisi Waislamu. Usiku wa Ijumaa ni ile Alhamisi jioni, sawa. Kwa hiyo utaandika hiyo aya usiku wa Ijumaa baada salati al-isha, baada ile swala ya Isha, sawa. Yahmil athna an-naum, na kisha ile aya itakuwa vizuri aiweke mfukoni alale nayo mpaka asubuhi, yani ile karatasi alale mpaka asubuhi. Alafu asubuhi akusudie yule mtu ambaye anataka kwenda kumuona aende akaonane naye, basi mtu huyo atakuwa katika amani kutokana na shari za huyo mtu na hatari zake, sawa. Kwa hivyo hapa unaiandika hii aya, wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wadh-dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu, mpaka mwisho hapa. Alafu hii aya unapoandika uwe katika hali ya usafi, usiandike au kasoma hali ya kuwa huna udhu. Uwe umetawadha, umeelekea kibla ndo unaandika. Na kama unaandika tumia karatasi nyeupe. Karatasi nyeupe zinafahamika hizi hapa. Tumia karatasi nyeupe kama hii, na ni vizuri ukatumia na kalamu nyekundu. Tumia kalamu nyekundu, utaandika kwa karatasi yako hiyo aya. Sawa, utaiandika na kisha utaitumia katika matumizi hayo niliyokuelewesha hapo. Ni mujarabu kabisa hii. Kwa hiyo ghadhabu zake zote, kelele zake zote zitaisha. Kwa hiyo tumia hii kwa ajili ya kuepukana na shari za mtu, ghadhabu zake na ukali wake katika jambo lolote lile, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atie kheri na ajalie kheri katika haya machache ambayo tunafundishana, tunaambizana, na iwe ni sababu ya sisi kuelekea kwa Mwenyezi Mungu zaidi na zaidi. Wale ambao hawaja subscribe channel yetu au channel yangu, wa subscribe channel yetu ili waweze kupata faida ya visomo mbalimbali na dua mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na masala ya kitiba pamoja na dua. Kwa hiyo channel yetu ni Bahari ya Tiba, na kama kweli ni bahari na kama ilivyo jina lake bahari, ni kweli ni bahari katika mambo mengi, basi mtaweza kufaidika. Nyinyi wenyewe mkiangalia channel mtaona kuna vitu vingi sana vya kuweza kushare, kuviandika, kuvifanyia kazi na kuwatumia pia watu wengine kwa ajili ya faida katika umma na jamii nzima. Kwa haya machache nawatakia kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.